Huyu anakuhitaji. Fungua Yesu. Fungua. Fungua Yesu. Yohana sura ya 5. Yohana sura ya 5. Naomba nilinene neno la Mungu kwa kifupi, alafu niingie kwenye maombezi, sababu Roho Mtakatifu ameniambia kuna mtu anataka mfungue na kuna mtu anakwenda kufunguliwa kwa neema ya Mungu asubuhi ya leo. Shakara bori matiko yeto iba hapara bohekeresi. Jesus. Hallelujah. Naomba tulia nisome neno. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, yuko kazini. Hallelujah. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka kaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa atapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Na ilikuwa Sabato siku hiyo. Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20 mpaka wa 19. Basi Naamani jenerali wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka katika nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Kusema, waraka huu utakapo kuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu Niwe na kuhuisha hata mtu huyu kanipelekea mtu nimponye ukoma wake. Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana na mimi. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, naye na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuponya na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Faripari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa usingetenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga. Najua ya kwamba hakuna Mungu duniani wote ila katika Israeli. Basi na kuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako apewe mzigo wa udongo wa barara wawili katika lakini mtumwa wako hata miungu mingine ila kwa Bwana. Jambo hili Bwana amwachilie mtumwa wako. Bwana wangu akiingia nyumbani mwa Rimoni ili abudu humo, naye akitegemea mkononi mwake, nami nikijinama nyumbani mwa Rimoni. Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Baba Mungu, ninakushukuru. Maneno haya ni uzima, tena ni roho. Naomba nitumie kama upendavyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba asubuhi hii ya leo unisikilize. Asubuhi ya leo naomba unisikilize. Kichwa cha ujumbe kinasema kutii neno la Mungu husababisha vifungo kufunguliwa. Katika kitabu kile cha kwanza cha Yohana sura 5 tunaona mtu mmoja mwenye miaka 38, maisha yake yakiwa katika kifungo kibaya, Kifungo kizito, kifungo ambacho kilidumu kwake kwa miaka, na huyu mtu alikuwa amepooza, amepooza. Biblia imenyamaza kimya, inasema na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Haielezi alikuwa ni mwanamke au mwanamume, imesema mtu. Asubuhi ya leo kuna mtu anakwenda kufunguliwa. Nasema tena, asubuhi ya leo kuna mtu anakwenda kufunguliwa atakapoambatana na neno, atakaposikia na kulitii na kutembea ndani ya neno. Kuna mtu anakwenda kuachiwa huru, kuna mtu anakwenda kufunguliwa, kuna mtu anakwenda kuhudumiwa na Bwana. Sijasema wewe, nimesema kuna mtu. Nisikilize, sijasema wewe, nimesema kuna mtu. Haleluya! Sijasema mimi, nimesema kuna mtu anakwenda kufunguliwa. Haleluya! Biblia inasema wakati huo walikuwa wanawaleta jamii kubwa kwenye eneo la kisima kilichokuwa kinaitwa Bethesda, na hiki kisima kilikuwa na matao matano au milango mitano, na Biblia inasema kile kisima wagonjwa walipokuwa wako pale, ambao hawajiwezi, wagonjwa mbalimbali, wenye vifungo mbalimbali, kuna wakati malaika alikuwa anashuka anayatibua yale maji, aliyekuwa wa kwanza kuingia anapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Haleluya! Mwambie jirani yako, asubuhi ya leo kisima kinatibuliwa. Asubuhi ya leo kisima kinatibuliwa. Asubuhi ya leo kisima kinatibuliwa. Kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu anakwenda kuingia humo, anakwenda kufunguliwa. Haleluya! Sikiliza, Bwana hajakuleta kwa bahati mbaya hapa, lipo kusudi la Mungu kwa mtu mmoja. Haleluya! Yesu akamkuta yule mtu yuko pale hajiwezi, akamuuliza swali moja, wataka kuwa mzima? Akamuuliza Yesu maswali mengi, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Yule mtu akaanza kujitetea, akaanza kujitetea. Kujitetea kwako hakutakusaidia. Yesu anahitaji jibu kutoka kwako. Yesu anahitaji kauli yako. Yesu anahitaji hatua. Yesu anahitaji kauli moja. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Hahitaji maelezo mengi, hahitaji maelezo mengi. Anasema swali, wataka kuwa mzima? Oh, mimi sina mtu. Hey, mtu wa kukufungua amekuja. Wataka kuwa mzima? Achana na maelezo kwamba mimi sina mtu. Yuko mtu mmoja aitwaye Yesu Kristo Nazareti. Yuko mtu mmoja mwanaume simba wa kabila la Yuda aliyeshinda kifo na mauti. Yeye ndiye anasema wataka kuwa mzima. Sio majibu, sina mtu, sina mtu. Maji yanapofunguliwa, mimi huwa ninachelewa kuyafikia. Mwingine ananiwahi anayafikia, alafu akisaidia anapona. Mimi nimebaki tu, sina mtu, sina mtu. Sasa nasema haya maelezo yote yanatoka wapi? Swali fupi, jibu fupi. Jamani amina, jamani amina. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anapenda kukusaidia, lakini una